Shani, hebu njoo sebuleni huku. Anita amenipa hii karatasi kwamba kimetoka kwako. Mbona sikuelewi? Shani, nakupenda sana.
Ni kweli kwamba Melina anaweza kushindwa kirahisi namna hii? Hapana, sinaga kawaida hiyo kwenye maisha yangu. Natokaje hapa na kupiga hatua nyingi zaidi? Siwezi kushindwa kwenye hili. Nimefanikiwa kumuua pacha wangu niliyetoka naye tumboni kwa mama yangu. Nashindwaje kufanya kitu chochote kwa mtu baki kama Zuberi? Naahidi atakayeenda kinyume na matakwa yangu atakiona cha mtema kuni. Shani, Shani, naendelea kukutafuta na nitahakikisha na kupata kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote ile.
Sasa hapo hayawi sasa yamekuwa. Kesho tunaenda hospitali kumaliza lile jambo lako. Kwa hiyo jiandae kwa usahihi kabisa kwa shughuli ya kesho. Nitampigia mtu wa bajaji atakuja kutufuata na kuturudisha. Sawa? Sawa, tuondoke.
Solo, una changamoto gani inakusumbua? Kweli nimeamini mkataa pema pabaya panakuita.
Kwa hiyo umekuja kunidhihaki au?
Kwa nini unasema hivyo?
Mbona unajichekelesha kinafiki mbele yangu na rafiki zangu?
Nimefurahi tu kukuona kijana wangu. Hata hivyo nimekuja kwako na habari njema.
Habari gani?
Rudi kwenye himaya yangu ili uepukane na hizi kazi ngumu ngumu.
Naitwa Solo, Solomoka, kijana ambaye siogopi kazi ngumu. Hata hivyo kauli mbiu ya kabila letu ni moja tu.
Ipi?
Kazi yoyote iliyowashinda watu wote mpe Muha, na mimi ndiyo Muha mwenyewe kutokea Kigoma mwisho wa reli. Acha kucheza na moto huu.
Achana na habari za kutishiana makabila bwana. Twende kwenye lengo kuu.
Unataka nini kingine?
Hapo unalipwa bei gani kwa siku?
Shilingi 10,000.
10,000? Acha masiala bwana.
Kwangu ni pesa nyingi sana, kwa sababu sinaga tamaa na maisha.
We Solo, acha ufala wewe, ujue mtoto wa kiume. Changamkia fursa, utakuja kukumbuka shuka kumekucha.
Ya nini?
Leo nataka usifanye kazi hapa. Hiyo pesa wapelekee familia kwa ajili ya mahitaji. Kisha uje nyumbani kwangu.
Shosti, amka twende hospitali. Shani, una akili kweli sawa sawa wewe? Au unaota? Na hizo sio akili zako.
Shani, sina uhakika kama leo umekula kitu chochote, maana muda wote tumejifungia humu ndani. Kama unaumwa, sema nikupeleke hospitali.
Nimekuja Melina, nina shida.
Karibu kijana wangu. Unataka nini?
Mwanangu anaumwa na mimi sina pesa.
Na ulipokataa ile pesa siku ile, ulikuwa unamaanisha nini?
Nisamehe Melina, ila
Ila nini? Naomba uniambie kwa nini ulikataa ile pesa siku ile.
nisamehe tena Melina.
Nitakupa kwa sharti moja tu.
Kwa ajili ya kuokoa hayo mwanangu, mimi nipo tayari.
Unataka shilingi ngapi kwanza?
Shilingi 10,000 tu kwa ajili ya vipimo na dawa, maana mwanangu anaumwa malaria.
Nitakupa 10,000. Ila utabidi uhame nyumbani kwako, uhamie nyumbani kwangu. Na uwe kama faza mjengo, kama hutojali lakini. Na ukizingua nitakufanya kitu mbaya.
Shani, katika nyakati zote natamani kuwa na wewe karibu, kwa sababu wewe ndio furaha ya moyo wangu. Macho yangu yalikosa tabasamu lako, naumia sana Shani wangu. Nakupenda sana Shani, naomba wewe mke wangu. Tafadhali Shani, usinifanyie hivyo.
Shani, kwa nini unamfanyia hivyo kakaangu? Unataka kumuua ili upate nini? Umefanya anakosa amani kila wakati. Analia muda wote humo ndani.
Kakangu Isco ana sifa ya kupendwa na wewe. Au unajiona mzuri kuliko watu wote duniani? Au huwezi kukumbuka wema yake hata mara moja? Kakaangu ana kazi nzuri, anapokea mshahara mzuri. Unahitaji mwanaume wa design gani? Tofauti na kakaangu Isco.
Sasa hivi.
Salama. Habari za kazi? Karibu. Karibu.
Asante. Vipi hali ya mwanangu? Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ipo ndani amelala.
Ah, maji ya nini?
Ya chakula mume wangu.
Hamna mtu ameniletea hela yangu.
Hamna mtu aliyekuja. Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lazima liwepo. Mwanangu anaumwa na mimi sina hela.
Usijali, atakuletea, muombe Mungu. Karibu.
Asante. Mambo wifi?
Poa, mzima?
Mzima za kwako?
Salama.
Nilikuwa namuomba mume wako nitoke naye hivi mara moja alafu nitamrudisha.
Mume wangu unampeleka wapi?
Vipi nimwambie?
Hapana, usimwambie, twende.
Wifi baadaye.
Wewe sawa, unaenda wapi?
Nakuja mke wangu, nakuja. Melina, unataka nini kwangu lakini? Mimi na wewe tushamalizana. Ulinituma kazi yako nikaifanya. Ukanilipa tukamalizana. Unataka nini kwangu lakini?
Wewe jifanye jeuri tu. Hujui kama unatafutwa kwa mauaji ya Selina.
Sasa mbona muhusika mkuu wa tukio ni wewe? Mimi ulinishirikisha tu. Ukanipa kolabo nikaifanya. Ukanilipa tukamalizana.
Wala hakuna shida. Utaenda kuyasema hayo mbele ya mahojiano na polisi.
Huku kwako mimi naenda kufanya nini? Wakati mara ya mwisho mzee Zuberi nikimbiza na panga, wewe ukuwepo.
Sasa naomba uniambie. Tunaenda nyumbani kwangu au unarudi kwa mke wako? Hata hivyo Solo, kuna kitu nimekimisi kutoka kwako. Ukizingatia lile jumba ni kubwa na naishi peke yangu. Nahitaji faraja yako. Usinifanyie hivyo bana.
Nilikuwa naye jana usiku. Nilikuwa nikiongea naye, nikimwambia ni jinsi gani nampenda. Na wakati naongea naye alionekana kunielewa na kuniandikia karatasi. Kabla sijakipokea kile karatasi, alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Sikujua ameenda wapi.
Mbona sasa chumbani kwake hayupo? Na hajaaga mtu yoyote. Unaweza kuelewa chochote kaka Isco?
Aneti, mdogo wangu, usijali. Shani ni mtu mzima. Kama amegundua kuondoka, basi usiwe na shaka. Muda wote akitaka kurudi, atarudi. Naitwa Isco.
Sura yako sio ngeni. Ulishakuja kwangu zaidi ya mara mbili kwa ajili ya huduma zetu.
Lakini kwa bahati mbaya huduma ile sasa hivi nimesitisha. Wale mabinti wameshaondoka.
Kwa nini imesitishwa? Na wakati wateja walikuwa wengi sana na tulikuwa tukipishana hapa mlangoni.
Wale wasichana walivyoondoka, sikuweza tena kuendelea kufanya hiyo biashara kwa kuwa sikuwa na bidhaa tena.
Kwa nini usikae kwenye nafasi? Maana hata wewe unalipa sana tu, na dau lingekuwa kubwa zaidi.
Tajaribu.
Hawa mabinti wameenda wapi? Au kupata nafasi ya kuwatafuta?
Sijui hata walipo na sikuwatafuta kwa sababu sijajua hata wakirudi watarudi kwa mfumo gani.
Baba na mama yao wako wapi? Mbona hawaonekani hapa?
Mbona una maswali mengi sana? Unataka nini kwangu? Mfanye uende.
Naitwa Isco, ni askari mpelelezi kutoka kituo kikubwa. Niko hapa kufuatilia walipo wapi Selina na Zuberi mume wake.
Selina ndo mimi. Unataka Selina gani tena mwingine?
Yuko wapi mume wako Zuberi?
Aliondoka zake, sijui hata alienda wapi. Huenda alipata nyumba nyingine.
Naomba nipeleke chumbani kwa Zuberi. Selina yuko wapi?
Hilo swali si nimesha kujibu tayari kwamba mimi ndo Selina. Unataka nini tena?
Kama wewe ni Selina, pacha yako yuko wapi?
Mimi sijui.
Okay. Umekuwa ukifanya kazi ya ulinzi kwa nyumba hii kwa muda wa miaka mingapi?
Miaka miwili mfululizo.
Unaweza kuwatofautisha kati ya Melina na Selina?
Zoezi hili lilikuwa gumu sana kwangu.
Selina na Zuberi wameshakuwa na ugomvi uliopelekea watu hao kupotea.
Sijui kwa sababu mengine ni siri ya ndoa.
Na wewe kaa pembeni yako ni Selina au Melina?
Hapana, ni Selina. Yaani hawa wawili wanachanganyana kweli.
Ah, unajua nini kuhusu upotevu wa Zuberi na Selina mke wake?
Sifahamu chochote kwa sababu kazi yangu hainiruhusu kuingilia maisha ya bosi.
Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Kama kutakuwa kuna swali lingine nitakuja kuwauliza. Asante.
So, tunatakiwa tuondoke hapa mara moja.
Tunaenda wapi?
Solo, unatakiwa kufuata maelekezo yangu. Mambo yameshaharibika.
Mungu wangu, tutakuwa wageni wa nani?
Mko chini ya ulinzi. Natakiwa kufika kituoni mkiambatana na sisi.
Tumefanya nini afande?
Tajua huko huko kituoni.